Mikosi, majanga, vyote vimeniandama mimi. Nashindwa kuelewa kwamba kwa nini kila siku ni mimi tu na sio wao. Au matatizo tumeumbiwa sisi maskini na sio matajiri. Sasa mbona kila siku ni mimi tu? Mimi kama mtoto wa kiume lazima nikaze kamba ili mradi niendelee na safari. Skola. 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 Kuna shida gani?
Hapana Juma, mimi niko sawa.
Skola, kama unajisikia vibaya ni bora ukasema tu, kwa sababu yule bibi alinipatia dawa ambayo imenisaidia sana mguuni. Kwa hiyo sasa hivi naona najisikia vizuri. Hivyo basi kama unajisikia vibaya ni bora nikamwambia yule bibi akutengenezea dawa ambayo alinitengenezea mimi.
Juma, mimi nishakwambia niko sawa. Alafu mimi siwezi kunywa ile dawa.
Sawa Skola. Ujue wewe unakataa tu kwamba unajisikia vizuri, lakini naamini kwamba unajikaza Skola. Hebu acha masiara yako bwana. Unatapika alafu unasema unajisikia vizuri kweli?
Mimi niko sawa.
Wewe Skola, hebu acha masiara yako bwana. Ujue vitu vingine unafanya makusudi alafu unaelewa kabisa kwamba mimi nipo katika hali gani. Unaposema kwamba huwezi kutumia hiyo dawa unakosea, kwa sababu unatakiwa uangalie hali yangu ya maisha mimi ninayoishi Skola hapa na huyu bibi. Lakini sio mimi tu, angalia na mazingira ambayo tunaishi Skola. Usio unapenda kuchagua vitu Skola, sio vizuri. Hebu ngoja nikamwambia yule bibi akutengenezee dawa ili mradi utumie.
Juma, acha basi. Mimi mbona niko sawa?
Sawa. Shikamoo bibi.
Marahaba.
Bibi, hebu basi nikusaidie.
Acha. Bado hali yako haijatengamaa. Kitengamaa utakuja tu unisaidie.
Lakini mimi naendelea vizuri sasa bibi. Yaani hali yangu sio mbaya kama hapo awali. Kwa hiyo bibi, kwa hiyo hii kazi ndio nafanya, wewe ndio unapata chakula na mahitaji mengine.
Unadharau? Hii kazi ndio inayonipa chakula, inayonipa mahitaji hapa nyumbani yote. Sio ndogo, ni kubwa.
Ama kweli tenda wema uende zako. Hebu muone huyo bibi, chochote kidogo alichojaliwa na Mwenyezi Mungu ameamua kutumia na sisi. Da. Basi hebu ngoja nikusaidie bibi yangu bwana.
Nimeshakwambia hali yako haijatengamaa, nenda ndani kapumzike.
Amina yuko wapi? Nimepata taarifa Amina ametoroka. Na wote hizi taarifa mnazijua. Lakini mlikaa kimya. Kwa hivyo nikiwa naingia humu ndani mnaniona kama ni kimdori hivi kinaingia. Si ndio eh? Amina ameenda wapi?
Mara ya mwisho aliniomba ruhusa kuwa anaenda chooni, lakini sikumuona kurudi.
Wewe ni kiongozi. Kama amekuaga na hakurudi, ulichukua maamuzi gani?
Sikuchukua maamuzi yoyote.
Mmeanza kunizoea eh?
Hapana madam.
Hapana madam.
Mnataka kufahamu upande wangu wa pili. Yule kijana yuko wapi?
Yeye alikuwa kule nyuma anafua.
Sasa sikilizeni. Kutokana na kosa lenu mlilofanya la kujifanya ninyi ni wasiri, mnatunzia watu siri. Amina katoroka, nyinyi mmekaa kimya. Leo hamtokula.
He? Yaani madam kosa mtu mmoja si wengine ndo tusile.
Kwa sababu siwezi kuwa nahangaika naweka pesa zangu lakini nyinyi hamnipi faida. Yaani kuhusu nyama humu ndani sauni kabisa. Na kitu kingine, siku mkiniona nafika hapa, nataka kila mtu awe na taarifa za Amina. Ninachotaka kujua, Amina nani kamtorosha? Amepitia wapi? Ametoroka saa ngapi? Mnanielewa eh?
Ndiyo madam.
Hebu futikeni machoni mwangu.
Akina mao akina tate nino ba mubungu embanje. Bunge embanje bana binu bayomo kikunda. Namana mukani ngabaye mandumbo pa ulongo kwaliwi. Wawa liwawa. Wea ea oh we. Ana mukani ngabaye mandumbo pa ulongo kwaliwi. Wawa liwawa. Mao akina tate nino ba mubungu embanje. Bongo embanje bana binu bayomo kikunda. Akina mao akina tate nino ba mubungu embanje. Bunge embanje bana binu bayomo kikunda. Namana mukani ngabaye mandumbo pa ulongo kwaliwi. Wawa liwawa. Wea ea oh we. Ana mukani ngabaye mandumbo pa ulongo kwaliwi. Wawa liwawa. Mao akina tate nino ba mubungu embanje. Bongo embanje bana binu bayomo kikunda.
Shikamoo bibi.
Marahaba, ujambo?
Si jambo. Hizo nyimbo gani hizo?
Hizo nyimbo za nyumbani, za kinyumbani hizo. Za asili. Lingocho unalijua?
Hapana.
Hii nyimbo ya Lingocho.
Samahani bibi, naomba niulize swali.
Bila samahani. Kuuliza kwani makosa?
Hapana. Bibi, kwani wewe humu ndani unaishi na nani?
Kama unaniuliza hivyo?
Ni kwa sababu tangia tumekuja hapa hatujawahi kumuona mtu mwingine yeyote yule zaidi yako wewe na sisi hapa.
Ndiyo, mimi naishi peke yangu. Sisi na mtu aina yoyote. Niko peke yangu, unavyoniona mimi ni mimi.
Kwa hiyo bibi, wewe ina maana hauna hata wajukuu wala watoto?
Kwa nini unaniuliza hilo swali?
Samahani bibi kama nimekosea, lakini nimeuliza kwa sababu tu tangia tufike hapa hatujai kumuona mtu yeyote. Ila nisamee kama nimekosea.
Haujakosea. Lakini ni stori ndefu. Mimi nina watoto wengi zaidi ya 10. Sijui hata nianzie wapi nikuishie wapi. Unavyoniona watoto wangu wamenitelekeza hapa. Nipo peke yangu. Na watoto wangu wamenitelekeza kwa sababu nimewafanya wawe na hela. Na hiyo hiyo hela sijui ndio inayowazingua, sijui ndio inayofanya mimi wanitelekeze, hata sielewi. Kwa sababu tangia wameondoka, tangia wamefanikiwa, hawanijui nimekula nini, hawanijui nimevaa nini. Hivi unavyoniona ninahangaika mimi mwenyewe tu.
Pole sana bibi. Sasa kwa nini watoto wako wameshindwa hata kujua thamani ya mama yao wakati unadai kwamba wewe ndio umewapa utajiri? Na ni kweli, kwa sababu kama mzazi umeamua kumlea tumboni miezi 9, lakini pia vile vile kama ulimsomesha mpaka amefanikiwa, leo hii inakuwaje kwamba anakusahau wewe ambaye ni mzazi wake ambaye umempambania tangia akiwa hata hajapuliziwa roho? Sasa ujue nashindwa kuelewa kwamba kwa nini watu wakipata pesa wanasahau wapi wametoka. Sasa kama wewe ni mama yake mzazi ameshindwa kukusaidia, Je, watu wengine ambao wanamzunguka katika jamii inakuwaje? Mimi nipende tu kukuambia kwamba pole sana bibi yangu, lakini pia niombe samahani kwamba nisamee kwa sababu unaonekana nimekukumbusha jambo ambalo limekugusa sana kwenye moyo wako. Lakini bibi yangu nikuambie kitu kimoja kwamba mimi sitopenda tena nikuone unapambana na yale machupa pale. Yaani uteseke teseke unabeba mizigo makubwa wakati umri wako tayari umeshaenda. Hata kama mimi naumwa, lakini nitajikaza hivyo hivyo ili mradi nikusaidie bibi yangu. Kwa sababu wewe mwenyewe pia umeonyesha roho ya kusaidia watu. Angekuwa ni mtu mwingine asingetusaidia sisi. Kwa hiyo nikuombe tu kitu kimoja bibi. Mimi sihitaji tena uendelee kufanya hizi kazi ngumu hapa nyumbani. Kazi zote niachie mimi, nitazifanya. Nikishindwa tutasaidiana na Skola.
Nashukuru. Hao watoto ni mimi mwenyewe ndo nimewapa huo utajiri, ila nashangaa wao wamenitupa. Na wewe kama unataka utajiri, mimi niko tayari kukupa.
Una maana gani bibi?
Nisubiri, subiri nakuja.
Anataka kunipa utajiri. Ni utajiri gani huu?
Wewe vipi wewe? Mbona ondoke langu hujanipa? Wewe vipi, mbona ondoke hujanipa hela umekula ndizi hapo vipi?
Kaka, kiukweli pesa mimi nilikuwa nayo mfukoni. Naomba unipe nafasi basi nikajaribu hata kuiangalia huko. Huenda nikawa nimedondosha.
Wewe usilete mambo ya Kiswahili nigei hela hiyo.
Sina pesa hapa ndugu yangu.
Wa babu wewe, ni bora ungesema mwanzoni kama una hela nikajua, sawa? Kuliko umekula umeshiba hapo umemaliza sasa hivi hapo unataka kuondoka hujanipa hela yangu vipi? Nigei hela yangu hiyo.
Sina pesa hapa ndugu yangu.
Wa nigei hela, nigei hela. Wanaomba hela.
Shika
Sijakuelewa bibi. Yaani hii pete unamaanisha nini yani?
hiyo pete, ndio iliyofanya watoto wangu mimi wanisahau. Hiyo pete ndio iliyowatia kiburi watoto wangu mimi na kuto kunijua kabisa. Hiyo pete ndio iliyowapa pesa. Sasa hivi matajiri wana magari, wana majumba na wamesahau thamani ya mama katika maisha yao. Sasa basi, Naomba unisikilize kitu kimoja. Ukifanikiwa usisahau watoto yatima. Ukifanikiwa usisahau maskini. Ukifanikiwa usisahau ulikotoka. Sasa basi, unaweza kuanza ukurasa mpya wa maisha kuanzia sasa hivi.
Wewe ushaye kupigwa wewe?
Ndugu yangu, sisi sote ni binadamu. Basi naomba unipe kazi yoyote mimi nifanye, ili mradi uweze kukata pesa yako. Mimi sina pesa hapa. Pesa itakuwa nimeangusha kaka. Naomba unielewe basi.
Kwa kazi ungekuja ukaniambia mwanzoni hapa nikajua nafanya nini. Oh, nitakuitia mwizi sasa hivi hapa.
We kaka, kuna nini kwani?
Nini dada? Huyu jamaa hapa kala ndizi hapo anataka kuondoka bila kunipa langu.
Unamdai shilingi ngapi?
Kala ndizi mbili, ndizi moja 250, ndizi mbili shilingi 500.
Basi mwachie pesa yake, nitakupa mimi.
Nigee hela hiyo.
Amwachie.
Oa. Hizo tabia zako za Kiswahili ishia huko huko. Oa, ukiona hapa paone kama kituo cha polisi.
Kwanza samahani sana dada yangu. Naomba unisamehe sana. Nimekuja kugundua kumbe adui wa nafsi siku zote ndo faraja wa moyo. Pia nashukuru sana kwa msaada wako. Sijategemea kabisa kama utanipa msaada kama huo. Nahisi kabisa pale nilikuwa naangamia, kwa sababu nilikuwa sina hata mia mfukoni. Lakini Mwenyezi Mungu amekuleta yeye kama msaada kwangu. Kwa hiyo nashukuru sana. Lakini pia samahani sana kwa sababu siku ile ulinimwagia maji, lakini kuna maneno ambayo niliyaongea kwa upande wako sio mazuri. Kwa hiyo naomba unisamehe sana. Na pia nimeamini kuwa kweli milima haikutani, lakini binadamu tunakutana. Naomba unisamehe sana.
Usijali kuhusu hilo. Mimi nilishasamea toka muda. Na ndio maana nilikuwa nakufuata mara kadhaa tu kwa ajili ya kukuomba wewe msamaha. Lakini pia mimi na mdogo wangu tumejitolea kukusaidia wewe. Japo pale nyumbani tunaishi na dada yetu, lakini na imani tutaweza tukaongea naye na akatuelewa. Naomba tu usikatae msaada tutakaokupa.
Yaani unamaanisha kwamba mnataka kunipa msaada?
Ndiyo, kama utakuwa tayari kupokea msaada wetu.
Kiukweli dadangu, mpaka sasa ninapozungumza na wewe maji yamefika shingoni. Kwa hiyo mimi nipo tayari tu kukubali msaada wako. Nashukuru sana, lakini pia Mwenyezi Mungu azidi kukuzidishia uwe na roho hiyo hiyo ya huruma. Lakini pia dadangu, naomba unisamehe. Ulitaka unipe msaada, lakini msaada wako niliukataa kwa sababu nikahisi kabisa huwezi ukanipa msaada kutokana na umri uliokuwa nao. Lakini kumbe siku zote usimdharau mtu. Mimi nashukuru sana ndugu zangu.
Sawa, usijali, kuwa na amani. Basi tuondokeni.
Hali yangu sielewi, Na haya mazingira ninayoishi sasa ni magumu sana kwa upande wangu. Na vipi kama nitakuwa mjamzito? Mungu, naomba nisaidie kwa hili. Sitaki kabisa ije kuwa mimba.
Skola. Skola. Wewe. Mbona kama upo sawa?
Amna, mimi niko sawa. Niambie.
Sawa. Skola, mimi nimekuja hapa nataka nizungumze na wewe kitu kimoja tu. Ujue leo asubuhi nilijaribu kupiga piga story na yule bibi. Katika kupiga story kuna vitu ameniambia vimenigusa sana. Yaani nimeumia sana Skola. Hivi unajua kwamba yule bibi ana watoto wengi sana, tena zaidi ya 10. Lakini anavyodai ni kwamba watoto wake wamemtelekeza hapa. Yaani madai yake ni kwamba watoto wake aliwapatia yeye mwenyewe utajiri, lakini mpaka leo hakuna hata mtoto wake mmoja anajaribu kumkumbuka mama yake. Huwezi amini Skola, yule bibi alitoka machozi. Yaani niliumia sana Skola. Tuachane na hayo Skola. Kitu ambacho kimenishangaza sana, yule bibi kuniambia kwamba anataka kunipatia utajiri. Sasa nimejiuliza kwamba ni utajiri wa aina gani, kwa sababu alichokifanya yule bibi, aliingia ndani akanitolea pete, akaniambia kwamba na wewe nimekupatia utajiri, kwa hiyo ukifanikiwa usisahau maskini, ukifanikiwa usisahau ulipotoka. Sasa mimi nashindwa kuamini kwamba je, ni kweli au alikuwa ananiambia tu kwa sababu ya uzee wake aliokuwa nao. Ila wakati mwingine nasema huenda labda ni kweli, kwa sababu yule tayari umri umeshaenda. Mtu mzima kama yule sidhani kama anaweza kunidanganya mimi.
Yaani Juma, utajiri, pete, hivyo vitu mimi siamini hata kidogo.
Skola, kwa jinsi yule bibi alivyoongea na mimi na mpaka ametoka machozi, naamini ukweli upo. Kwa sababu hata hivyo alidai kwamba watoto wake aliwasaidia yeye, wamepata pesa, majumba, magari, lakini hawakuwahi kumkumbuka mama yao ambaye ndio huyu bibi hapa. Sasa iweje leo hii kwangu mimi anidanganye? Skola, mimi ninachotaka kukifanya hapa ni kwamba twende tukajaribu. Kama itakuwa ni kweli, basi mimi na wewe tutaanza maisha mazuri. Lakini kama itakuwa ni uongo, basi tutaendelea na maisha ambayo tuliokuwa nayo.
Lakini Juma, kama kweli yeye anahitaji kupa wewe utajiri, angeanza na yeye kwanza. Hebu angalia maisha yake. Tumekula ugali na chumvi tukiwa hapa, afu leo hii anakupa pete ambayo unadai ni ya utajiri. Aya mwenzangu, hiyo pete unaitumiaje?
Hapo hapo katika kujaribu aliniambia niende njia panda. Yaani nikifika njia panda nisugue ile pete na niiombe, niambie kwamba nahitaji kitu fulani fulani fulani. Baada ya hapo hivyo vitu nitavipata. Yaani nitajikuta tu nipo katika hivyo vitu ambavyo navihitaji.
Sawa, ila mi siamini kabisa, ila ni kwa sababu umetaka, basi twende.
Sawa Skola, mimi ninachokuomba tu wewe amini alafu tuende.
Simu. Hivi unaweza kuniambia huyu ni nani anaopiga simu muda huu?
Huyu ni mfanyabiashara mwenzangu na anapiga sasa hivi kwa sababu ya mambo ya kazi. Ndio maana mimi sitaki kupokea, afu nimechoka sasa hivi usiku siwezi kuongea na simu.
Pokea simu na weka loudspeaker.
Halo, ina maana leo siwezi kupata huduma yoyote ile? Nisikilize nikuambie, leo nataka kuenjoy sana na nina kiasi kikubwa sana cha pesa, so andaa mazingira basi.